Habari ndugu mpendwa wa Safi Online, napenda kukusogezea update zote zilizotokea mtandaoni kuhusu msanii wa Singeli Dulla Makabila. Dulla Makabila bana amekuja na Valentine Day yake. Amekuja yani kivingine vingine kama tulivyokuwa tumezoea. Tumeona mambo mengi yametembea. Zamaradi bana kamweka mpenzi wake kwenye bango, lakini Dulla Makabila bana kamweka mpenzi wake kifuani. Unalizungumziaje hilo?
Hilo ni jambo ambalo linahitaji yani kwamba ni moyo
Ni moyo wa kupenda, yani anamaanisha anampenda kwa dhati.
kwamba maana wakisema kwamba siku ya wapendanao, yani maana yake ni kwamba katika hiyo siku ya wapendanao kwamba anaonyesha kwamba ni mtu ambaye anatembea kwenye mishipa yake ya damu, umeona kwamba kwa sababu sio kitendo kidogo na sio jambo dogo kwamba mtu umweke kwenye mwili wako, kwa sababu ni maumivu kiasi gani.
Kwenye mwili wako eti maumivu.
Kwanza hebu tujiulize kwamba
Hebu jiulize, yani unapochana na wembe tu, wembe maumivu yake, lakini mpaka picha ya mwanadamu mwenzako, yani binadamu inakamilika hapa.
wembe yani unavyohangaika kwamba picha mtu anaenda inakamilika inakamilika.
Bana, ni maumivu makubwa.
Ni maumivu makali. Alafu na maana mtu anavumilia kwamba kiasi kwamba mpaka picha ije kukamilika. Umeona, na mtu ametulia sehemu moja.
Ni kweli, lakini umechora au umetundika? Haya ndio maswali mawili maarufu leo hii siku ya wapendanao, na ni baada ya mtangazaji Zamaradi Mketema kutundika picha ya mume wake kwenye bango barabarani, huku msanii Dulla Makabila akichora picha ya mke wake kifuani mwake. E bana, mpenzi msikilizaji wa Safi Online, hebu tena tukatazame video hiyo, Dulla Makabila akichora tatu ya mkewe katika mwili wake, yani katika kifua chake bana, amechora picha ya mke wake. Tena tukatazame, kisha tunarejea hapa punde tu. Dulla we Dulla kiboko we Dulla we Dulla kiboko sana.
Dulla ametunyosha.
Ai, Dulla ametunyosha bana.
Yaani kwamba hapa ameonyesha kwamba ni kiasi gani kwamba kuna watu wanajua kupenda.
Kuna watu wanajua kupenda.
Kuna watu wanajua kupenda kwa sababu ukiangalia sio jambo dogo.
So jambo dogo yani.
Umeona kwamba kama mtu unaweza kanyolewa kwa wembe tu kahangaika, alafu mtu anakata tu, sio mchezo.
Tattoo ya mpenzi wake.
Sio mchezo. Sio kitu kidogo.
Wawili hawa sasa, yani mtu na mpenzi wake huyu.
Naam.
Wewe unavyohisi wanaweza kuwa wamekaa miaka mingapi mpaka kufika yani mtu anamchora?
Yani unajua ni yani unajua mtu kumchora mtu huwa mimi na kwa uelewa wangu kwamba sidhani kama inaweza kuwa ni miezi mingapi, ila inategemea ni kwamba mtu anakufanyia nini wakati upo naye. Umeona yeye, yani kitu anachomfanyia, yani anachomfanyia Dulla mkewe, mimi naamini kwamba sio jambo dogo, kwa sababu huwezi ukamweka mtu kifuani kwa sababu ya ubaya wake, kwamba nimweke ili nimkumbuke zaidi.
Ndio. Nimkumbuke zaidi. Yaani unamuweka mtu kwa sababu ya uzuri wake.
Ni kitu kama uzuri yake, umeona.
Naam, naam. Safi sana. Bana, wawili hawa bana hawajachukua siku nyingi. Yaani hawana siku nyingi kwenye mapenzi.
Kwenye yani kweli ni mtu na mke wake.
Yaani toka waoane. Unajua ni mtu na mke wake. Huyu ni mtu na mke wake.
Okay, sawa.
Lakini hawajachukua muda mwingi. Wamesema kabla ya mwezi wa Valentine kuisha tutaona mengi. Yaani watu wanasema kabla ya mwezi huu kuisha tutaona mengi. Yaani tutarajie mengi zaidi.
Yani yeye ndo anasema au watu ndo wanasema?
Watu wanasema tuone mengi zaidi.
Okay, basi kuna mengine ambayo ni mengi naweza tuyasubiri sana kuhusu kwa
Msanii Dulla Makabila naye ameingia kwenye trending. Yaani ameingia mitandaoni sasa hivi, mitandao yote inamtazama yeye.
yani kama kumsikiliza mtu labda akasema hivi, Simba akasemaje, umeona? Kwa ina maana
Sasa hivi mitandao kashika yeye, mitandao yote ameingia kwenye trending, muda huu ni wake. Yaani muda huu yeye ndio anatesa mtandaoni.
yani wewe ukiingia hata saa 8 za usiku utamkuta.
Ni yeye. Ni yeye kaingia trending.
Nakubali.
Baada ya kumchora mkewe kifuani mwake akiwa ndani ya ndoa kwa miezi 8. Yaani hawa watu wana miezi 8.
Kwa kweli wanapendana.
Wana miezi 8.
Wanapendana.
8. Yaani 8 yani imetosha kwa Dulla kudhihirisha huyu mtu ananifaa kweli, ninampenda.
Maana miezi kwamba ni special. Alafu
Sikubahatisha.
na bado jambo hili ameona aliweke hadharani.
Ni hadharani, mambo hadharani.
Kaliweka kwenye media kwamba watu waone kwamba namna gani watu, kwamba watu tunajua kupenda.
Mambo hadharani.
Alafu ina maana kwamba hii inaonyesha kwamba tunajua kupenda na tukipenda tuache.
Hatuachi, hatuachi.
Nikasa tatu taitwaje?
Na sisi tunaombea Mungu, tunaombea Mungu, tunaombea Mungu sana.
Unaachaje kuwaombea kwa mfano?
Tunaombea Mungu kweli kweli, mwaka huu tutaona mengi. Hii ni zawadi ambayo ilitaka nimpe kwa muda, yani Dulla sasa anaongea. Hii ni zawadi alitaka kumpa kwa muda mrefu, ila Tulipata msiba wa mama mama yake, kwa hiyo alifiwa.
Oh,
Kwa hiyo kumbe hiki kitu tungetarajia baada Hata huko ni hata mwezi wa 12, mwezi wa ngapi kule, mamake alifariki bana, mama wa mpenzi wake alifariki, ndio maana akaona asishe, asubirie siku ya wapendanao.
Katikati ya mwezi wa pili. Ah, kwamba Kwamba jambo likasimama kwanza, Asubirie kwamba sasa, kwa sababu hili swala kwamba limeingiliana, lakini sio mbaya, kuna siku zinakuja hapo mbeleni kwamba 14 14 zinakuja.
na 14.
14 14 zinakuja.
Zikifika tu basi Nikashindwa kumchora leo, ni special kwake.
Zikifika tunaona jambo. Kamaliza.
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 Kamaliza, yeye ni special kwake. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Safi Online, naomba usubscribe chaneli yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupokea habari zetu pindi tu tutakuwa kwa hewani. Cheers.